Kuna mambo unaweza ukayasikia kwa kusimuliwa au wakati fulani kuyaona, lakini kwa akili ya kibinadamu yawezekana usiamini kabisa. Ukahisi haya ni mazingaombwe tu, hakuna ukweli wowote. Nimesema haya leo kutokana na moja kati ya kisa ambacho nimekuletea. Hichi ni kisa kinachomhusisha binti mmoja mwenye umri wa miaka 28 ambaye anasema kwamba alipokuwa na umri wa miaka 5 baba yake alimnyoa nywele kichwani. Lakini baada ya binti huyu kunyolewa nywele kichwani hadi leo hazijaota na sasa ana umri wa miaka 28. Yaani kichwani ni upara kabisa. Najua utashangaa, utajiuliza kuna nini kilitokea na jambo hili lilikuwaje kwa binti huyu. Kikubwa ungana nami ili tuweze kujua ukweli wa kisa hichi na jambo hili lililomkuta binti huyu. Lakini nitategemea kuiona komenti yako hapo chini kwa kuona kile tu ambacho wewe utaweza kukisema, na nitafarijika sana kama utaendelea kuungana nami kwa kusubscribe chaneli hii, kwa sababu hapa tunakutana kwa kujadili visa na mikasa mbalimbali vinavyowakuta watu mbalimbali kwenye maisha yao. Kisa chetu leo kinatukutanisha na binti moja anafahamika kwa jina la Josefa, lakini wanapenda kumuita Jose. Jose stori yake inasimuliwa kwa uchungu na kwa maajabu yasiyoelezeka kabisa. Alizaliwa bila kuwa na tatizo lolote, maskini ya Mungu, binti wa watu, alizaliwa na afya njema kabisa. Anaendelea kutusimulia Josefa, anasema kwamba familia yao ilikuwa ni familia yenye upendo kweli kweli. Lakini siku moja alipokuwa na umri wa miaka 5, anasema kwamba baba yake alimuita akasema, leo nataka nikunyoe. Baba yake kiukweli akachukua wembe, akaroanisha nywele zake, akaanza kumnyoa taratibu. Alimnyoa kichwa chote hadi kumaliza, na hiyo ilikuwa ni kawaida na hakuna mtu yoyote aliyewaza jambo lolote lile, kwa sababu baba kumnyoa mtoto huo ulikuwa ni kama upendo wa hali ya juu kweli kweli kwa Josefa, naye alifurahi kweli kweli kuona baba yake leo ameamua kumnyoa. Baada ya kunyolewa, maisha yakaendelea kama kawaida, kukawa hakuna shida yoyote ile. Ila baada ya muda kidogo, baba yake alipoteza maisha kabla hata ya nywele za Josefa kuanza kuota, na aliugua ghafla akafariki ndani ya muda mfupi kweli kweli. Baada ya hapo maisha yakaendelea kwa wakati mwingine, Josefa yeye na mama yake. Lakini kuna jambo likazua wasiwasi kwenye maisha ya Josefa pamoja na mama yake. Kwa nini nywele za Josefa hazioti? Na wanakumbuka mtu wa mwisho kumnyoa Josefa alikuwa ni baba yake. Sasa leo miezi inakwenda, siku zinasogea, karibu mwaka unakatika, nywele za Josefa hazioti. Kuna nini kinaendelea? Na ukikitazama kichwa cha Josefa ni kama ametoka kunyoa dakika moja iliyopita, na ukitazama zaidi ni kama mtu ambaye hajawahi kuwa na nywele kabisa kichwani mwake. Hofu ikatawala, uoga ukaingia kwenye maisha ya Josefa na mama yake. Nini kinaendelea kwenye kichwa cha mtoto wake? Mama akaanza kuhangaika, akaenda kwa mganga wa kwanza kutaka kujua shida ya mtoto wake ni nini. Mganga akashughulika, akampa tiba zote, lakini hakupata matokeo. Nywele bado hazikuweza kuota na mganga hakutoa majibu ya kuridhisha. Mama hakukata tamaa na wala hakuishia hapo. Akaenda kwa mganga mwingine kutaka kujua ukweli, nini kinamsumbua mtoto wake, kwa nini nywele zake hazioti. Mganga mwingine naye pia akafanya anayoyaweza kuyafanya, lakini majibu ya kupatikana, nywele za Josefa hazikuweza kuota. Mama na Josefa wakakata tamaa kwa sababu wameona wanapoteza hela tu kwa kuzunguka kwa waganga, lakini majibu hawayapati, wanaishia kumaliza pesa zao. Basi wakaamua kubaki nyumbani, wakapoteza matumaini, maskini ya Mungu. Lakini pia baada ya muda mwingine Josefa akaingia kwenye maisha mengine kabisa. Mama yake aliugua naye akapoteza maisha. Sasa Josefa ni yatima. Baba alifariki alipokuwa na umri wa miaka 5. Leo mama yake pia naye anaiaga dunia. Josefa ataishi maisha gani ikiwa ameachiwa na tatizo kubwa kichwani mwake kwamba nywele hazioti toka aliponyolewa na baba yake? Josefa akaanza kuishi na bibi yake. Bibi yake akaanza kumlea, lakini baada ya kifo cha mama yake Josefa alianza kuumwa. Alianza kuumwa kweli kweli. Bibi yake akampeleka hospitali. Hospitali Josefa alitibiwa kwa miezi 4. Miguu Josefa ilikuwa ikimsumbua. Baada ya kuruhusiwa kwa miezi 4, Miguu ya Josefa ikaonekana kama imepinda, kama wale watu wenye matege. Ndicho kitu ambacho kilimkuta Josefa. Alafu Josefa akawa ni mtu aliyedumaa, hakuweza kurefuka tena kwa kile kimo alichokuwa nacho. Na kama ukimtazama sasa, huwezi kuamini kama Josefa ana umri wa miaka 28. Unaweza ukahisi Josefa ni binti mwenye umri wa miaka 10 na kitu tu, lakini miaka yake ni mtu mzima Josefa. Maisha yakaendelea. Josefa na bibi yake na babu yake kiukweli walipoteza matumaini kwa sababu hawakujua majibu ya Josefa ni nini kwenye utatuzi wake. Lakini baada ya muda Josefa anasema alibahatika kupata mwanaume. Mwanaume alimkubali kwa vile ambavyo Josefa alivyo, nywele zote na miguu yake imepinda na amekuwa ni mwanamke ambaye kama amedumaa hivi. Wakaanza kuishi. Josefa akaolewa, akaondoka kwa bibi yake, akaanza kuishi na mume wake. Lakini tena baada ya muda mambo yakawa ni magumu sana kwa Josefa kwenye ndoa yake. Mume wake akashindwa kulivumilia kwa sababu mtaani watu wanamcheka sana kwa kumwoa mwanamke ambaye amekuwa ni kituko kwenye jamii yao, na watu wakawa wanamuonyesha vidole na wakaamini labda huu ni mkosi, hata watoto watakaowazaa Josefa nao watakuwa katika hali ile ya mama yake. Basi mwanaume uvumilivu kamshinda, akampa taraka Josefa arudi nyumbani. Josefa akarudi kwa bibi yake, wakaanza kuishi pamoja yeye na bibi yake. Kwa kupoteza matumaini na kukata tamaa, hawajui nini cha kufanya. Kiukweli ni kisa cha kusikitisha, majaribu makubwa ambayo yanamkuta Josefa toka alipokuwa na umri wa miaka 5 hadi hivi leo. Josefa haelewi cha kufanya, maskini ya Mungu ameamua kuridhika na hali aliyonayo ya kutokuota nywele zake na miguu yake kupinda. Basi amemwachia Mungu hadi hivi sasa. Japo mtaani kuna jamii yao wamekuwa wakiwanyoshea sana vidole, hasa Josefa wanamuita ni kituko, haieleweki Josefa na shida gani. Lakini kumbukumbu zinasema kwamba mara ya mwisho Josefa nywele zake zilinyolewa na baba yake, na baba yake alifariki. Na baada ya kufariki baba yake, nywele za Josefa hazijaota tena. Ni nini alikifanya baba kwa mtoto? Kuna jambo liko nyuma ya pazia ambalo Josefa anashindwa kulifahamu. Na kama lipo, mbona wamezunguka kwa waganga na majibu hayajapatikana? Kiukweli ni kisa chenye maswali yaliyokosa majibu. Tunabaki tunashangaa, hata muhusika anabaki anashangaa. Hadi nakuletea kisa hichi siku ya leo, Josefa amepoteza matumaini, haelewi nywele zitaota tena ama hazitaota. Basi wewe uliyenisikiliza na kunitazama, una kipi cha kuandika kuhusiana na kisa hichi juu ya nywele za Josefa kutokuota? Nategemea kuiona komenti yako hapo chini, lakini nikukumbushe tu kwa mara nyingine, usisahau kusubscribe channel yetu hii inaitwa Bongo Leo. Asante.